Hawa watu mkopo ya kununua motorbike. Lakini akina hawa Mogo Credit, watu credit, mtu unanunua bike ya 150, by the time umelipa imekuwa ni 300,000 and you have to pay daily. Unapata saa ingine mtu ameng'ang'ana, amelipalipa, amekuwa mgonjwa one month, you even pay 200,000, unachotwa. Ile 200,000 umelipa inaenda. Hiyo sio utu. We want to ask for us to regularize that sector so that even as you give the loan tuwe na utu kidogo, humanity. Hiyo interest ni kubwa sana, na pia muwe na, you can't, mtu hawezi lipa 300,000 ama 100 alafu akose mwezi moja ama mbili umnyang'anye. When we release the impounded bikes, karibu 500 hazikuchukuliwa kwa sababu mtu alisema hata akichukua ishachotwa, haina faida. So that one, Your Excellency, it is only intervention that will help us. Nikienda kumalizia, Your Excellency, hii kitu ya electric ni muhimu sana. Your Excellency, you have taken the lead on climate change. Pia mimi unajua nilichaguliwa na mamea wa Afrika na governors kuwa vice chair wa Climate Cities, nikideputize mayor wa London. Kenya must take the lead on climate action. Hizi emissions vile Kevin amesema, mnasikia kizunguzungu, tukitumia hizi electric juu kwa siku moja unapata mtu anapata 2,000, si ndio? Hiyo 2,000, 700 imeenda kwa mafuta. On top of 700, 500 ndo unalipa ule mtu, unabaki na 600 hapo. Tena kuna unga inakungojea, kuna bibi anakungojea, na saa ingine pia unataka kupitia mahali kabla ya kufika nyumbani. Now tukipunguza mahali mzuri kama kanisa, kukesha, kuomba, si ile mahali ingine mnafikiria. So Your Excellency, hizi electric, and I've seen Roam and Eco Boda, we will help you put up the charging infrastructure ya kucharge. Lakini hizo kampuni kujeni mu set up assembly hapa Kenya so that the actual cost of the bike goes low. Hiyo bike iwe karibu na hii ya kawaida ambayo mnalipa. Your Excellency, kwa hayo maneno mengi, ningependa wakati huu kukushukuru na kuwashukuru wana boda, sisi tuendelee kufanya kazi pamoja. Juu tunasema Nairobi lazima iwork. Niruhusu nimkaribishe Waziri Kipchumba Murkomen, na akija nitamkumbusha tu ile ya mwisho, na najua it is my favorite topic. Your Excellency, from 2015 nikiwa mbunge nimepigana vita ya watu wa online. Online bikes, online taxi, online hizi applications. Commission wanachajiwa iko juu sana. 25% ukiingia inaenda straight kule Netherlands, huko hata ingii kwa serikali yako. Ya pili, the minimum fee, and we agreed to set up a pricing formula with the A and Competition Authority such that mafuta ikipanda na shilingi 5 wanajua automatically this is the price. Please tusaidie hiyo, hawa watu wananyanyaswa sana. That is why majority of the accidents ni watu wa online taxi, Uber, sijui nani, plus hawa wa boda. Thank you, Excellency, and may God bless you. Karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, my colleague, CS Health, Honorable Susan Nakhumicha, my friend and the Governor of City of Nairobi, Mheshimiwa ndugu yangu Johnson Sakaja, my PS wenye wako hapa, especially PS Transport, PS Roads, PS Public Health and PS Health, pamoja na Your Excellency, viongozi wengine wenye wako hapa, chairman of various parastatals wenye wako hapa represented, the County Commissioner Nairobi and many other distinguished guests, na wanabodaboda wote, amjambo. Amjambo tena. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema machache na kukukaribisha, ningependa kukaribisha dada yangu ambaye tumeshirikiana pamoja kuhakikisha ya kwamba hii program yenye unasikia tunaendesha siku ya leo iweze ikawezekana kupitia mpango wa bima ya afya. Na ningependa sasa kukaribisha Mheshimiwa Susan Nakhumicha aweze akanena machache, kisha ni kukaribisha Mheshimiwa Rais. Pigieni makofi Waziri Nakhumicha. When she came to office, Your Excellency, she had a little bit of weight, but I'm told the She's telling me where she's the minister, there are some characters she's fighting there. She has already lost weight. Karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto, my colleague, Cabinet Secretary for Transport, Onesimus Kipchumba Murkomen, the Governor of the lovely city of Nairobi that you are restoring, Honorable Johnson Sakaja, PSs present, Public Health, and Kipchumba Murkomen, the other one is the PS for Medical Services, the PS for Transport, PS for Roads, the Chair of NTSA, NHIF, distinguished guests, ladies and gentlemen, na wana bodaboda wote, good afternoon. Hamjambo bodaboda? Mko wazima? Asante sana. Your Excellency, I'm very happy to join you this afternoon to speak to the subject that is of my passion, healthcare. Your Excellency, our institution, National Hospital Insurance Fund, to a large extent has done very well in ensuring the cover for the formal sector is in place. However, Your Excellency, this fund has had a challenge with the informal sector. Challenge of identifying them, challenge of knowing what is their source of income or how much it is so that we onboard them. That has been a great challenge for us. But I'm happy that through all government approach to services, we've worked together with the Ministry of Transport, and they have identified this critical group of boda bodas that we are today giving them a cover for the year. Your Excellency, in many cases, many people who have received a cover of NHIF, especially the men, I'm sorry to say, perceive it to be a personal cover. But I want to encourage the boda bodas that this is not personal. Ensure your dependents are listed so that not just you get care, but your family members get care as well. Hii cover ambayo unapata leo, kama wewe ni mwanamume uko na familia, uko na mke na watoto, mke akitaka kujifungua, hii cover itamsaidia. Watoto wakigonjeka, hii cover itawasaidia. So it is not a personal property peke yako. Tafadhali hakikisha dependents wako wote umeweka kwa hii cover. Your Excellency, the other beauty of this cover, that besides the normal outpatient and inpatient, it has three things that for me are critical. One is health promotion, that these boda bodas will be given knowledge and guided on how to live positively on matters nutrition and matters safety to do with health. The other thing in this cover, Your Excellency, that is very important is mental health and behavioral change. And lastly, Your Excellency, this cover covers them for emergency evacuation, which is very important. Your Excellency, actually, it bothers me that in most of our facilities, especially the referral hospitals, you go to Kenyatta here, you go to Moi, level 5 and level hospitals, you'll find a dedicated hospital for boda boda riders. We are working together under your instructions as you have directed, Your Excellency, that we promote health and we also prevent diseases. So I'm happy that the team that sits before you, a good number has gone through training for first aid by St. John Ambulance, but we are going to work together with them so that we identify more that can be trained. And as you have guided moving forward, Your Excellency, we are going to ensure that we use a criteria to identify all boda bodas so that we onboard them on NHIF. On those very few remarks, oh, thank you. I'd like to invite back my brother to continue with the program. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa machache sana. Kwanza, kama Wizara ya Uchukuzi na Barabara, tunaamini ya kwamba usalama barabarani na safety ya watu wetu ni kitu ya maana zaidi. Mara nyingi taifa letu limechukulia sana kwa mzaha mambo ya ajali barabarani. Na unajua Mheshimiwa Rais, pengine Kama vile wewe mwenyewe uko na statistics tayari, tunapoteza watu wengi zaidi kwa mambo ya barabara kuliko wale ambao magonjwa tofauti tofauti inawamaliza. Na kwa hivyo mambo ya safety ni kitu ya muhimu zaidi. Na ni tukisema kwamba ni safety, kwanza tunajua, and I know you have the statistics, Your Excellency, wale wanapoteza maisha yao zaidi ya wote ni wale ambao wanafanya kazi kwa mambo ya bodaboda. Hawa ndio wako na shida kubwa zaidi, na ukiona miaka yao na wale wanabeba kwa maisha yao, hii ni shida ambayo lazima tupambane nayo. Na mimi nasema nashukuru Wizara ya Afya kwa sababu imetupatia njia kupitia hii bima, ili wale ambao watapata bima hii kwanza watapitia ile tunasema training, wakuwe trained vizuri, na pia wao wakuwe lazima wamesajiliwa na NTSA, na pia wawe na leseni ya kuendesha biashara ambayo wanaendesha. Mheshimiwa Rais, tuna jukumu sisi kama bodaboda riders kuhakikisha ya kwamba tunalinda maisha yetu kwanza, kwa sababu ajali zote zinaofanyika, wengi ambao wanakufa ni wale ni bodaboda riders. Ni wengi ambao wanakufa, wanapoteza familia zao. Lakini pia tuko na sababu na kazi ya kuchunga wale ambao ni pedestrians, ambao wanagongwa na motorcycle, na pia kuchunga wale ambao tunawabeba. Mheshimiwa Rais, nimesema hii mara nyingi. Wananchi, sisi wananchi ambao tunabebwa na bodaboda, si kwamba hatuna uwezo ama hatuna jukumu. Wewe ukiona mwenye anakubeba ni kama yeye anaenda vibaya, anaendesha vibaya ama amelewa, wewe uko na jukumu ya kumwambia hapana, sitaki kuendelea na hii bodaboda, ninaweza kushuka nibebwe na mwingine ambao anafanya vizuri, kwa sababu si bodaboda wote ambao hawafuati sheria. Kuna wale wachache ambao wanaharibia jina hii sekta ya bodaboda, na sisi kama wizara jukumu letu ni kuleta order katika hii sekta ya bodaboda. Ya pili, Your Excellency, umesikia kwamba tuko na 117,000 bodaboda riders ambao wanafaidika kupitia hii bima. Kweli ni kweli kwamba watu wameniuliza maswali mengi, hata ukienda kwa mtandao saa hizi ama uende kwa simu yangu, kuna wengine wananitumia message kusema kwa nini sisi hatuko kwa KICC? Kwa sababu ni njia gani tulifikia wale ambao wako hapa, mlipitia njia gani? Wengine pia wanasema oh, pengine kwa sababu siku hiyo hao walichaguliwa, pengine ilikuwa kisiasa ama kinjia nyingine. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukupatia hakikisho, sisi tutahakikisha kwamba kila mmoja ameshughulikiwa, tuweze tukahakikisha kwamba sauti ya kila mmoja imesikika. Niliona ule ndugu yangu anaitwa Saita na Satin alipoongea hapa alipigiwa kelele kidogo, pengine angekuja na timu yake wangempigia yeye makofi, kwa sababu kwa kila sekta, wacha nisikie, kwa kila sekta mimi najua kama waziri ninaongoza watu wenye wako na tofauti tofauti, groups tofauti tofauti. Mimi nitahakikisha wote wameletwa ndani, tuwashikishe pamoja. Hii bodaboda sekta ikuwe timu moja ambaye hakuna mtu atasema niko chama hii ama iko group hii. Mheshimiwa Rais, wewe ulinichagua, nimeshakuwa sasa waziri. Siko siasa tena. Sijali mtu akiwa Azimio ama ako kwa Kenya Kwanza. Nataka kuhakikisha kila mmoja ameletwa ndani kwa hii safari ya kuhakikisha. Na ili kuweza kufikia hapo, Mheshimiwa Rais, kama vile ulishatushauri hapo kando hapo awali, tunataka kuhakikisha kwamba kila bodaboda rider akuwe kwa sacco fulani. Tutafikiana na county governments ya kwamba itakuwa ni watu wangapi kwa kila sacco, minimum ya watu wangapi, na tutahakikisha hawa wote wanakuwa registered kwa county zao. Hii uwezo ya transport ya last mile ya bodaboda ni ya county government. Kazi yetu kwa national level ni kuwasaidia kwa safety na kwa standards ili kuhakikisha wote tunasonga pamoja. Ni nia yetu ya kwamba through NTSA, na nimewaambia hivyo, through NTSA hii numbers yenye watu tunapoteza kila mwaka imepungua kadri ya kwamba katika miaka 5 ijao Hatutakuwa na nambari ambazo inapita watu 100 wanapoteza kwa njia ya bodaboda. Mheshimiwa Rais, nchi zingine ukienda kusoma gazeti, watu watatu wakikufa kwa barabara kwa nchi ya Amerika inawekwa gazeti, hata gazeti ya dunia. Lakini nchi yetu hapa watu 5,000 wanakufa ni kawaida tu. Mwaka kesho tunasoma 6,000, mwaka hiyo ingine 9,000. We need to change this culture, tuhakikishe tunachunga maisha ya kila mmoja. Your Excellency, nikimalizia ninataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Gavana ameongea vizuri. We need to distinguish motorcycle riders who are working for companies and delivering goods on behalf of companies and where they go, na wale wanabeba wananchi, na kila mmoja wao apewe ile area yake ya kuoperate na njia yenye atafanya kazi, so that tuendeleze hii biashara ya bodaboda kwa sababu inatusaidia sisi wote. Ya mwisho, electric motorcycles, Your Excellency. Unajua siku ile uliongea kwa Embu, mtandao iliwaka, wakasema sasa huyu rais amekuja na hekaya ya Abunuwasi, itawezekanaje tukue na motorcycle ya stima? Wewe Mheshimiwa Rais, Wakenya wengi hawajui kwamba tayari tuko na motorcycles karibu 1,000 ambayo ni ya stima yenye inafanya kazi tayari, na tunajua tayari hata wewe uliona yale mbili ambayo uliona leo yenye iko hapo katika hii room ni electric, na faida yake ni kubwa sana kwa sababu motorcycle rider ataweza kupunguza ile, kama angetumia 7,000 kwa siku atakuja sasa kutumia tu 2,000. I mean, 200. Kama angetumia 700 kwa siku atatumia 200. Your Excellency, this is the future. This is the revolution. It helps us to save, but also, Your Excellency, it helps us to save fuel. We will no longer need money, ili dollars yenye tunatuma nje, lakini pia inatusaidia zaidi, Your Excellency, kuhakikisha tume save the environment. So there are three ways we save. We save money to the pockets, pesa mfukoni ambayo ulitupromise kwa campaign. Tuna save environment yetu kuhakikisha pollution imeenda chini, Your Excellency. Alafu mwishowe tunaweza pia kusave kwa dollars ambayo tungetumia kununua mafuta kutoka nje, kwa sababu ile stima tunatumia ni stima yetu, na stima yetu kwa dunia mzima inajulikana, nchi yetu it's being powered by clean energy 92%. Let us take advantage of this resource to make a difference. And I believe, Your Excellency, when we bring as our ministry, most of my colleagues have signed the CAB memo on e-mobility. In the next 2 weeks or so, we will make sure that it comes to the cabinet. Through your office, Your Excellency, you will guide us. Ile incentives tutapatia hawa, ile taxes tutaondoa kuhakikisha kwamba tuko na electric motorcycles. Wewe mwenyewe kama champion ya clean energy, Your Excellency, we want to say we will support you in this program. You made us so proud in Paris, Your Excellency. Uliongea kama wewe na ukasimama kama wewe, na tunaamini ya kwamba you will deliver for these motorcyclists and you will make a difference in our country. Tunaku support na tunasema asante sana. Kwa hivyo mimi nimefikia mwisho wa ujumbe wangu kwa sasa. Poleni kwa Kiswahili changu ambayo iko hivi hivi, lakini nitajihakikisha kwamba by the time inafika mwaka 2-3 hivi tutakuwa tunaongea Kiswahili sanifu. Kwa sasa ningependa tusimame sote tumkaribishe Mheshimiwa Rais aweze akahutubia kikao hii. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Mawaziri walio hapa, gavana wetu wa jimbo la Nairobi, viongozi wa wafanyi biashara wa bodaboda, hamjambo. Kwanza mimi nataka niwakaribishe hasa wale wametoka nje ya Nairobi. Karibuni Kanairo. Najua gavana hapa amewakaribisha. Na wale mnatoka ushago muchunge sana ku cross barabara, lazima uangalie pande hii na uangalie pande hiyo ingine, hatutaki tupate ajali. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi Na watu wa bodaboda tumetoka mbali. Katika ushirikiano nilio nao na nilielewa pale mbeleni ya kwamba kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote. Na nimetembea sehemu nyingi ya Kenya. Nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza, nikifanya harambee ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambee kama 200 za watu wa bodaboda. Na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambee. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa, si ndio? Kwa sababu kulikuwa na msukumo ya watu kusema, kwa sababu kuna watu wa bodaboda wachache wahalifu, wanachukua mali ya mtu, wanaingia kwa bodaboda, wanakimbia, wanafanya hii, wanafanya hii. Watu wengi wakasema hii sekta iko na wakora, na nikakataza, nikasema this sector is as good as any other business, si ndio? Hata nikauliza wakati mmoja, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na mkasa ama kashfa kubwa sana ya watu ya KEMSA walioiba pesa ya COVID. Sasa nikawauliza siku hiyo, kwani wale watu wameiba pesa ya COVID walikuwa ni watu ya bodaboda? Si walikuwa ni wakora tu kwa ministry ya health walikuwa huko? So nataka kwanza tukubaliane ya kwamba bodaboda ni biashara kama biashara zingine katika Kenya. Na ndio sababu wakati nimetengeneza serikali, nimeunda wizara maalum ya cooperative na micro, small and medium enterprise ya kushughulikia wafanyabiashara wote wadogo wadogo. Na ndio sababu kazi yangu ya kwanza, mpango yetu ya kwanza ni ile Hustler Fund, kwa sababu nilijua kuna mtu anahitaji saa zingine shilingi 200 ama 500 aweze kuunganisha biashara yake, watoto wapate chakula, lakini hiyo 500 saa zingine kupatikana inakuwa ni balaa. Na nikasema kupatikana hiyo 500 sio lazima ujue mtu yeyote, sio lazima uwe rafiki ya mtu yeyote, sio, hakuna kamati ya kwenda kufanya mkutano na mjadala wakuulize maswali. Wewe jina yako ni nani? Wewe ni wa chama gani? Wewe ni wa community gani? Wewe unatoka wapi? Hapana. Nikasema kamati ya kupata Hustler Fund ni wewe na simu yako. Hiyo ndio committee. Si ndio? Committee unamalizia hapo. Unapiga maneno maneno kwa simu yako, ujipange, ujipange hapo, unapata pesa. Unaendesha biashara yako. Na nikasema wananchi walikuwa wanalipa kwa Fuliza Shilingi 1% per day, ambaye ni 360% per year. Nikasema hii Hustler Fund itatoka 360% per year, tuteremshe chini mpaka 8% per year. Kama unataka kuhesabu per day, ile riba unalipa ni 0.002%. Kutoka 1% mpaka 02 huko ikisonga. Tunaelewana? Ndio kila mtu awe na uwezo ya kuweza kufanya biashara yake, kuunganisha maneno haraka haraka. Saa hizi tumelaunch pale Embu awamu ya pili ya Hustler Fund, ambaye sasa itashughulikia wenzenu, itashughulikia wale sasa watu wako kwa vikundi, na kundi inahitaji minimum watu 10. Kufikia sasa zile vikundi ambazo zimetengenezwa Kenya inakaribia 100,000, 100,000 groups ambazo wamejiunga. Pia kuwa katika kikundi sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Lazima wewe na watu yako, kama ni watu 10, kama ni watu 20, mnaungana kwa kikundi, na tumesema hiyo kikundi tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000. Na hiyo pesa haihitaji logbook, haihitaji title deed, haihitaji ujulikane wewe ni nani. Ile mtandao itashughulikia kujua wewe ni kiwango ya aina gani. Tumehakikisha ya kwamba everybody's credit rating can be achieved without pushing people to corners where they have to look for collateral. We are changing the collateral mechanism in Kenya so that it is dependent on everybody's creditworthiness, on everybody's behavior. Kama wewe ni mtu muungwana ambaye ukikopa pesa unalipa, kesho ukikopa unakubaliwa kukopa mara mbili, kesho kutwa unakopa mara tatu, na tunasonga. Mimi nataka niwapongeze Wakenya. Kufikia sasa, kwa muda wa miezi chache, maybe 7 months, Wakenya wamechukua pesa kutoka Hustler Fund shilingi bilioni 31. Ninyi mnaelewa? Watu milioni 7 na laki 1 kila siku wanakopa kwa Hustler Fund na kulipa. Wanakopa, wanalipa. Wanakopa, wanaendesha biashara yao. That is, huko ndio mimi nataka tuelekee. Mimi nataka niwaulize nyinyi wana bodaboda. Nitaongea na nyinyi baadaye. Sababu gani tunataka nyinyi mkue katika sacco? Kwa sababu tunataka tuwapange vizuri mkiwa ndani ya sacco. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa, na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa, si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako mahali ingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa, na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Si mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo ingine.
Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani, benki itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani, hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni nchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish. Sijui kama tumeelewana hapo. Tuko pamoja? Na ndio nilisema wakati tulianzisha Hustler Fund, nikasema hakutakuwa na komiti ati ya kukutana mahali fulani, ati ndio wa approve nani atapata, nani hatapata, ati ndio mtu aende keti pale akuangalia aseme wewe ulinipigia kura, wewe hukunipigia kura, wewe ni wa community yangu, wewe ni wa community hii, wewe hapana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Na ndio leo Hustler Fund imechukuliwa na Wakenya from every corner of the Republic of Kenya, bila ya kujali nani alipiga kura wapi. Hiyo ndio Kenya, kwa sababu serikali mimi naendesha ni serikali ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelewana. Na mimi ikifika mahali ya bodaboda, mimi sitaki nyinyi mnisaidie kwa mambo ya siasa. Hapana. Nyinyi mniwache, mimi nitang'ang'ana. Kazi yangu kama rais sio ati nyinyi mnisaidie kupanga siasa. No. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nyinyi mnapata nafasi ya kufanya biashara, watoto wenu wasome, mujiendeshe, kwa sababu that is the commitment that I have to the people of Kenya as president. Tunaelewana, my friends? Wewe utapiga kura yako vile unataka. Si tunaelewana? Hiyo ni juu yako sasa, utajipanga vile umejipanga. Maneno hapa tunaongea ni nini? Ni biashara. Tumekubaliana hapo kwanza? Tumekubaliana? Wacha niwaambie sasa maneno vile ilivyo. Sikizeni. Maneno vile ilivyo. Vile nimesema, kuna mambo mazuri sana yanaendelea, na mimi nataka niwapongeze. Kenya tuko na watu 1,800,000, 1.8 million people wanafanya biashara ya bodaboda kwa njia moja ama nyingine. Hawa ni watu wengi sana katika taifa letu la Kenya, na pongezi hawa watu ambao wamejisimamia, wamejiamini. Mtu ameenda akanunua, akaweka pesa yake, akanunua bodaboda, anaendesha biashara yake. Mimi nataka niseme heko, pongezi, hongera, tutasimama na nyinyi. Na ndio sababu tulisema hatutaki wafanyabiashara wakiwemo wa bodaboda wadhulumiwe. Pale nyuma tulikuwa watu wa bodaboda walikuwa wanahangaishwa, wanahangaishwa na kanjo, wanahangaishwa na askari, wanahangaishwa na wale, na tumesema hiyo lazima ikome. These are business people, we want to organize them so that they can do their business. Statistics inatuonyesha ya kwamba bilioni 350 kila mwaka iko katika sekta ya bodaboda. Almost 1 billion shillings every day is contributed by the bodaboda sector in our economy. Karibu ni kama pesa yote sisi tunatoa kama serikali kwa counties. That is what the bodaboda sector contribute. And that is big. Tunaelewana? Na hiyo ni kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie tutawashirikisha, tutawashikanisha na opportunity ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Lakini kuna mahali mimi nataka turekebishe.
Ajali ambayo inapatikana kwa Kenya, watu wanaopatikana kwa ajali, ajali zote Kenya ni watu 20,858. 20,858 people are involved in accidents in the Republic of Kenya every year, especially last year. Wacha niseme last year. Yeah? That is the report we have. The report for last year, 20,853 people were involved in accidents. Kati ya hawa watu 20,000, watu 4,515 walikufa. 4,515 people died because of accidents last year. Nyinyi mnanielewa? Wale wengine watu 16,000 walipata ajali, wengine wamekuwa permanent, wamepata permanent disability, wengine wamepona, wengine wako na majeraha, wengine wako na matatizo, wengine hawawezi kufanya kazi yao, hawawezi kujisimamia kwa sababu ya ajali. Kwa watu 4,515 ambao wamekufa, wale watu wamegongwa na bodaboda ni watu 1,620 wamegongwa na bodaboda wamekufa. Watu 1,209 madereva wa bodaboda wenyewe, wacha sasa wale passenger, wale watu wa kutembea, watu 1,000 watu wa bodaboda, bodaboda riders 1209 wamekufa. Wale watu wa kubebwa na bodaboda watu 420 wamekufa. Wale watu wa kuendesha sasa magari yale mengine watu 408 wamekufa. Na passengers ya yale magari wengine watu 800 wamekufa. Meaning watu wa bodaboda wale watu wamegongwa, wale watu riders wenyewe na wale wa kubebwa, watu zaidi ya 2,300 wamekufa kwa sababu aidha kuwa driver ya bodaboda ama kuwa passenger barabarani amegongwa na bodaboda ama mtu wa kubebwa na bodaboda. Hapo ndio mimi nataka na nyinyi tushirikiane ili tupunguze maafa ambayo yanatokana barabarani na maafa yanayotokana na biashara ya bodaboda. Tunakubaliana hapo? Mimi nataka niulize nyinyi, watu 2,300 kukufa wakiwemo bodaboda riders, wakiwemo wananchi wa kutembea barabarani ambao walikuwa na shughuli zao, na wale ambao tumewabeba kama watu ya bodaboda, watu 2,300. Si hapo ni maneno ambayo lazima tufikirie na lazima tushughulikie. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi, and that is why niliuliza tufanye hii mkutano, kwa sababu mimi nataka nyinyi na wale wengine wote ambao wako katika hii sekta, nataka tukubaliane vile tutafanya hii biashara muhimu ya bodaboda, tuondoe maafa, tuondoe na tupunguze ajali, na tupange hii biashara ikae ni biashara ambayo itasaidia hawa watu 1,800,000 ambao wako katika hii biashara. Tumekubaliana? So mimi nataka tukubaliane hivi. Ya kwanza, mimi nataka tukubaliane ya kwamba kwa sababu ajali inatokana mara nyingi ni kwa sababu wale wanaendesha bodaboda hawana leseni na hawajasomeshwa. They have no training and they have no license. Si ni kweli hapo? Tatizo kubwa ni kwamba watu wanaendesha pikipiki ya bodaboda hawajafanyiwa training na hawana leseni, ndio tunapata ajali nyingi. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tumeongea na watu wa NYS, nitaongea na wabunge, mimi nitaongea na Council of Governors ya kwamba tuwe na training. Saa hizi tumeambiwa ya kwamba training ni shilingi 8,000 na leseni ni shilingi 3,000. Is that correct, watu wa NTSA? The license is how much? Shilingi 3,050. 3,050. 3050. 3050 ndio leseni. So mimi nataka tukubaliane na nyinyi kwa sababu tunataka tusaidiane kwa hii biashara. Tunaelewana jameni? Mimi nataka tukubaliane na waziri yuko hapa wa transport. Hawa ni watu yako, watu ya kutumia barabara. Nitapanga na watu wa NYS, nitapanga na counties, nitaongea na waziri vile utaenda kujipanga. Sasa hiyo enda ujipange. Mimi nataka hii training na pamoja na license ambayo ni 10,000. Nataka tutoe 10,000 mpaka 2500. Tukubaliane what NYS is going to do, what the ministry is going to do, what NTSA is going to do, so that tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wanaoendesha pikipiki ya bodaboda, wanaofanya biashara ya bodaboda wako na training na wako na leseni. Sijui kama tumekubaliana hapo. Hapo sawa? Hiyo ni jambo la kwanza, so that we can reduce on accidents, on deaths, on injuries. We must train all our boda boda riders and we must license each and every one of them. And I am proposing that the ministry and the government of Kenya is going to work with all the other stakeholders, including our county governments, including our members of parliament, so that the training and licensing should not exceed 2,500 from 10,000. Sijui kama tumekubaliana. Jambo la pili, ili pia tuweke nidhamu kwa watu wa bodaboda. Hatutaki biashara ambayo inafanyika kiholela, na hatutaki biashara ambayo wakora na wahuni wanaweza kuingilia waharibu biashara ya watu wengi na imeharibiwa na watu wachache. Lazima kila mtu, vile tulikubaliana, kila mtu awe kwenye sacco. Na mimi nataka tuelewane, hakuna mtu atalazimishwa kuwa kwa sacco yeyote. Hakuna mtu alazimishwe ati lazima ukuwe kwa sacco fulani, na hatutaki ati sacco iwe ni mahali ya mtu kuambiwa ili uingie kwa hii sacco lazima utoe pesa fulani. Hapana, no, hapana, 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 sitaki cartel. Mimi nataka sacco, na sacco ni mahali mtu anaingia kwa kupenda. Sijui kama tumeelewana hapo. Yes, tunataka tuwe katika sacco so that we are organized. Na mimi nataka wizara ihakikishe na NTSA ihakikishe ya kwamba hizo sacco za bodaboda ni sacco ambayo ina maslahi ya members, sio watu wachache waende washikane watengeneze sacco na waanze kucharge watu wengine ati ili uingie kwa hii sacco toa 10,000, toa 5,000, sijui toa elfu ngapi. Hapana. Tumekubaliana tuweke nidhamu, tuweke mpango ya sawasawa. Mumesikia vile gavana wa Nairobi amesema kama sacco itakuwa around stages na nini na nini, tu ipangwe vizuri so that we know, tunajua fulani ako ni mtu ya sacco fulani na huyo fulani pikipiki yake ni namba fulani, ndio tuweze kupanga hiyo sekta ikae chonjo.
na ikae sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Jambo la tatu, nimeuliza watu wa St. John na nitauliza watu wa Red Cross ili ile masomo ambayo training ambayo watu bodaboda watapatiwa ili upate leseni, tuhakikishe ya kwamba watu wa St. John ama Red Cross wamewasaidia kuwasomesha mambo ya first aid na mambo ya emergency medical care, ili kila mtu wa bodaboda akitoka pale amesomeshwa vile ya kuendesha pikipiki na vile vile amesomeshwa ikitokea ajali ni nini atafanya, ndio tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Watu ya St. John, they are here, si ndio? Bwana mkubwa na chairman Bwana Ndung'u. So tafadhali, let us move in that direction under the coordination of the Ministry of Transport. We want, as a way of ensuring that the boda boda sector has elements of discipline, we want to ensure that they are organized in proper circles. And number two, apart from training to get the riders the correct training, we must also ensure that the riders have been trained on first aid and emergency medical care, because they are, in most cases, the first respondents or the first victims of the various accidents that take place in the country. Hapo tumekubaliana? Nataka pia tukubaliane ya kwamba kama mtu wa bodaboda amefanyiwa training, amepata leseni, amefanyiwa training ya St. John ama Red Cross ya first aid na pamoja na emergency medical care, tumekubaliana ya kwamba we are going to identify 100,000 or thereabout. How many, Waziri Nakhumicha? Umepatiwa leseni. Number 4, wewe ni member wa SACCO. Bas, ume qualify, unapatiwa sasa. Number 5, unapatiwa vile mulisikia hapa Waziri Nakhumicha akisema, hiyo card sio yako peke yako, ni yako, mke wako na watoto. Na kama una mke, hata kama uko na mpango ya kando, uweke kwa card. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja nyinyi wadosi? Tumekuelewana? So nafikiri tumekubaliana. Mimi nataka niwaeleze, nafikiri watu wa bodaboda. Saa hizi tuko na mpango ya kupatia, tuko na pesa tayari ambayo inawangojea. Ni nyinyi mjipange, muache kuzubaa, mjipange. Pesa pale tumeweka pesa kwa Hustler Fund number 2, any group ya watu 10 kwenda mbele, mnaweza kujipanga hapo. Kuna vile system inaweza kuwaambia how to do it. Nitauliza wizara ya cooperative, nitauliza wizara ambayo inasimamia micro and small enterprise, vikundi mpate pesa muendeshe. Ni nini tumepanga? Kwa sababu niliwaeleza watu wa bodaboda ya kwamba hii sekta tutahakikisha ya kwamba ile matatizo mmekuwa naye tutakabiliana nayo, tutayatatua na tutaweka mpango ambayo itahakikisha biashara ya kila mtu inaheshimika, kwa sababu kazi ni kazi, si ndio? Biashara ya kila mtu inaheshimika. Ndio sababu nimeweka pesa ya serikali kwa biashara yenu.
Katika budget ambayo tumepata leo, mimi nimeweka sahihi leo na nimetafuta hiyo section ya bodaboda kwa hiyo finance bill, ndio mjue kwanza, nyinyi ndio wa kwanza kwenda kuwaambia wabunge, wangepitisha mapema. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu kuna mambo manne ambaye nimeweka kwa finance bill. Unajua, wakati nilisema kule Embu ya kwamba tutakuwa na pikipiki bodaboda ambayo inatumia stima, hili ni story. Mimi si mtu ya story. Sijui kama tunaelewana. Na mimi si kusema usiku. Eh? Na mnajua pia hakuna kwa wazimu. Nyinyi mnanielewa? So wale wanafikiria ya kwamba mambo ya pikipiki ambayo itatumia stima ni hadithi, watakuja kujua hawajui, na hivi karibuni. Sijui kama tunaelewana. Katika budget hii ambayo tumepitisha, nimehakikisha ya kwamba kuna mambo manne ya muhimu ya watu wa bodaboda. Kwanza, nimesema import duty kwa ile completely knocked down kit, ile bodaboda ambayo inakuja kutengenezwa, ile inakuja kama parts, tunakuja kuassemble hapa. Kumekuwa na import duty ya 35%. Hiyo import duty tumeteremusha mpaka 10% kulingana na ile ya East Africa mzima, ili bei ya bodaboda ikuje chini na tuzilete hizo knockdown kits tuanze kuassemble hapa Kenya. Number one. Number two, nimesema vile vile kwa sababu sasa tunaelekea kwa electric motor vehicles na electric motorcycles. VAT. Tumesema ile VAT ambayo ilikuwa ingelipiwa kwa mambo ya charging stations na maneno ya swapping stations, mahali unaenda kubadilisha betri na kucharge betri. Tumesema tunatoa mambo ya VAT. Hakuna ushuru watu watalipa pale kwa hiyo station. Jambo la tatu, zile battery ambazo tutatumia tumeondoa vile vile VAT kwa station zote zile ambazo mumesema. We are also eliminating VAT on all infrastructure around charging stations ambazo sasa we are going to roll out, tuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo wewe unaenda kucharge battery, saa ile unangojea mgeni, saa ile unangojea mteja, nini yako iko kwa charger na unapiga mbinja ukingojea, saa ile unangojea. Sijui kama tunaelewana. Jambo la nne, zile battery zinaitwa lithium ion battery ambazo zinatumika kwa electric motor vehicles na electric motorcycles zilikuwa zinalipiwa ushuru 35%. Tumesema tunateremusha from 35% mpaka 10% kulingana na ile ya East African Community. Nyinyi mnanielewa? Alafu kufikia tarehe 1 Septemba, vile nilitangaza kule Embu, tutakuwa tumeagiza na zitakuwa zimefika hapa bodaboda 10,000 ya kwanza, ambaye ni bodaboda ambaye itakuwa inatumia stima. First 10,000 will be here. 100,000 will be in Kenya by December. Na hiyo barabara ndio tutakuwa tunaelekea. Tutakuwa tunabadilishana. Wewe unalete bodaboda ile ya kutumia petroli, tunakupatia bodaboda ile ya kutumia stima. Sijui kama tunaelewana.
Tuko pamoja? Na mtaelezwa as we move, mtaelezwa vile hiyo mpango itaendelea, kwa sababu watu milioni 1.8 ni watu wengi, na nia yetu ni kufanya mambo mawili. Ya kwanza ni kupunguza ile petroli tunaagiza ambayo tunatumia kwa kuendesha magari yetu na bodaboda zetu. Nataka mjue tunatumia bilioni 60 kila mwezi kuagiza mafuta ambayo tunatumia. We want to reduce the amount of money we are using, the amount of foreign exchange actually we are using to import petroleum products by making sure that we transition from fossil fuel powered motor vehicles and motorcycles to electric motor vehicles and motorcycles. Tunaelewana? So tunataka kulinda foreign exchange ya taifa letu la Kenya as a first priority. Number two, tunataka vile vile biashara ya bodaboda iwe ni biashara iko na pesa, kwa sababu ile bodaboda mnatumia sahihi ya petroli na ile ya electric, tofauti kwa ile gharama unatumia kwa siku ni 68%. Kumaanisha kama ulikuwa unatumia shilingi 100, sasa utatumia shilingi 40. So utabakia na shilingi 60 uweke kwa mfuko, uendeshe biashara yako. Sijui kama tunaelewana. Jambo la pili, hii electric motorcycle haina plugs, haina ile mahali ya kwenda kubadilisha sijui oil nini nini ya kuzungusha zungusha hapo. So kila mwezi utasave almost 30% ya ile pesa ungeenda kufanyia service. Sasa hakuna service, kazi yako ni kucharge na kuendelea mbele. Na mumesikia jamaa mwingine hapa amesema hata hii haina kelele mingi, so utakuwa na haina pollution, so kazi yote inaweza kuendelea pamoja. Sijui kama tumeelewana. That is our plan. Jambo lingine, kwa sababu nataka niwaeleze vizuri. Jambo lingine, tunafanya mpango saa hizi kama serikali kuhakikisha ya kwamba pale kwa charging station saa hizi ni malipo ya stima ni kati ya shilingi 15 na 20. Saa zingine hata inaenda mpaka 25. Lakini tumesema pale kwa charging station tutapunguza gharama ya stima. Ile gharama itakuwa juu zaidi ni shilingi 8. From 20 shillings tutateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka 5 US dollars, which is about 8 shillings. Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba number one, watu wengi wana transition kwenda kwa pikipiki. Number two, inaendeshwa in a manner that is going to make sure that it is cheaper to operate and so that we can have cheaper transport that is environmentally friendly. Nyinyi mmenielewa? Mumeshikanisha hii maneno? Tuko pamoja? So hiyo ndio mpango ambayo tuko nayo pamoja na nyinyi. Nafikiri mumenielewa vizuri, kwa sababu siasa kidogo kidogo hiyo tumemalizana na siasa. Si siasa tumemaliza? Ama nyinyi bado mko na siasa ya kufanya nini? Si tumemaliza siasa? Wakupata si walipata, wakukosa si watangoja, ama? So tungoje huko mbele, tutaamukiana tena, tuwekane mweleka, tujue nani atapata. For now, sasa ile kazi iko ni vile tutapanga Kenya iweze kwenda mbele. Nimesema tunataka kupanga biashara ya kila mtu iheshimike na biashara ya kila mtu impatie mapato, kwa sababu kazi ni kazi.
Sijui kama tumekubaliana, ndugu zangu. That is our plan. Mimi nawashukuru sana kwa sababu sasa mmeelewa ya kwamba program ya housing ni program ya kulete bei ya nyumba ifikie mtu wa bodaboda anaweza kulipa mahali anaita kwake. Unajua kuna watu wako na madharau sana. Wanaona mtu ya bodaboda tu ni mtu ya kukaa kwa nyumba ya matope, ni mtu ya kukaa tu pembeni huko. Mimi nataka niwaambie ya kwamba it is also a right kwa katiba yetu ya Kenya, kwa serikali kupanga vile wananchi wataishi in decent housing. Na hiyo kazi mimi nitakazana nayo, nitafanya bidii. Na hawa watu wananijaribu, nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya hapana ya watu wachache. Si Kenya ni yetu sisi sote, my friend? Ama tunasemaje? Yes. Na nilieleza jana ile kazi tunafanya na ile kazi tutashirikiana na nyinyi. Nimewaeleza tuko na mpango ya kureduce mambo ya cost of living. Bei ya chakula, tuko na mpango ya vile tutakabiliana nayo mpaka ifike mahali Wakenya wanaweza kulisha familia zao. Tuko na mpango ya kusaidia wakulima wetu, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na dams ya kutosha, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu ama wafugaji tunawasaidia. Tuko na mpango ambayo itahakikisha finally we have invested in making sure that we grow enough food. We have a plan on how to enhance food production in its big spectrum so that we can reduce the cost of living, reduce the cost of food, and manage our country better. Na nimewaambia wale marafiki zangu wengine, hata uweke sufuria kwa kichwa mara ngapi ama siku ngapi, bei ya chakula haiwezi kupungua. Tuambiane ukweli. Pengine sufuria, pengine tupike nayo sufuria kwa kichwa ya mtu. So mimi nataka niwashukuru sana. Naamini tumekubaliana. Mimi nataka mnipatie hakikisho ya kwamba nyinyi ni wafanyabiashara. Na mimi nataka nijue, nyinyi ni wafanyabiashara ama wanasiasa? Nyinyi ni wafanyabiashara, sio? Si siasa kila mtu anajua vile ya kupanga. Na kila mtu atapanga na huko. So, mimi nataka niwashukuru sana. I have committed, I have promised that we are going to work with the counties, we are going to work with the Ministry of Education so that we can have efficient training and make sure that this boda boda sector becomes a business like all other businesses. NTSA, Wizara ya Transport, you know what you have to do. And we are going to have another meeting in a couple of weeks, maybe a month or two, so that we can assess the progress we have made. Maneno ya kupigiana makelele makelele muache. Nyinyi mnanielewa? Mimi sitaki, mnakuja kupigia nani kelele hapa? Sisi tumekuja, kila mtu ako na biashara. Yes, tuachane na mambo ya makelele, tuachane na mambo ya mirengo, sijui huyu ni wa kona hii, sijui huyu ni wa pande hii. Mimi siko hapo. Mimi nataka, I want us to sort out this sector so that people can earn a living, people can run their businesses and enterprises, and we can see how we can take this forward. Asante sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mkirudi nyumbani, salimia watoto wenu, familia zenu, na waambie tuko pamoja. God bless you.
Thank you, Your Excellency. With your permission, we would now like to have you launch Boda Care. If we can kindly just launch Boda Care. We have a, where is the remote? There's a remote which is right there, Your Excellency, and the PSs too can just be there to help His Excellency as we